Na kwingineko, madalali wameonywa vikali dhidi ya kuwahusisha wanaoishi na ulemavu kuombaomba kwenye mitaa katika kaunti ya Narok. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, Mwenga Mutuku, amesema kuwa washukiwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Waziri wa Elimu na Utamaduni na Jamii katika kaunti ya Narok, Andrew, amewarai wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu kujisajili ili kupata katika maafisa kupitia afisa za serikali ili kufaidika na mgao unaotolewa kwa watu wanaoishi na ulemavu.
Vile sauti ya wazee ambao inasemekana kuna wazee ambao wanahitaji hizo pesa, hata walemavu pia, hata sauti yao isikike zaidi. Tumekuwa chini kiasi kwa sababu wengi wameondolewa katika hizo pesa za cash transfer. Tunaomba pia serikali iangalie sana mambo ya BBI. Sisi watu wa mashinani hata hatujapata hiyo ripoti, lakini tunashukuru tuna wakubwa wetu ambao wanatuwakilisha na ambao mara kwa mara wanatupa ripoti ya yale yanayoendelea. Tunaomba serikali ijue hapa, especially kama sasa sisi watu wa Narok hatuna representative wa MCAs katika Narok County wa PWD. Sababu gani? Kwa sababu serikali haikujali watu wanaoishi na ulemavu hapo.
Tunawasihi mupate kujielewa, mupate kujitoa na mupate pia kuzingatia sheria zote ambazo zinahitajika. Kama ni upande wa elimu, tafadhali msiache watoto walemavu nyumbani, muwalete hawa, wana haki pia kupata elimu kama wanafunzi wengine.